Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole na Zuhura kipenzi cha Diamond Platnumz. Juma Lokole amekuja kutia neno lake baada tu ya Zuchu kufanya kitu kikubwa sana Januari hii. Zuchu ameweza kununua nywele au tuseme wigi la shilingi milioni 11, jambo ambalo limewashtua sana watu wengi, jambo ambalo watu wengi wamekuja wakazungumzia kuhusiana na bei mbaya, bei ambayo Zuchu ameweza kulinunua wigi lake hili jipya. Amelinunua ni dola za Kimarekani 4,500, ukizikalkulate kuzileta kwenye shilingi ni milioni kama 11. Lakini Juma Lokole imempelekea naye pia atie neno lake baada tu ya Zuchu kuweza kununua nywele hiyo Januari hii. Zuchu baada ya kununua nywele hiyo, Juma Lokole amekuja akatia neno lake akisema kwamba Zuchu kanunua wigi lenye thamani ya milioni 11. 11 jamani, ndani ya Januari hii. Akaweka emoji za kukimbia kisha akaweka emoji ya ambulance. Nahisi angelikuwa ni yeye angelazwa kabisa. Nahisi angelikuwa ni yeye, sijui Juma angefanya nini jamani. Ameweka emoji za kukimbia. Ni jambo ambalo limewashtua watu wengi. Mbona nywele ya bei mbaya hivyo, nywele ya bei kubwa sana, nywele ya bei ghali sana, milioni 11 za Kitanzania Zuchu ameweza kuzitoa kwa sababu ya nywele moja tu. Sasa Juma Lokole baada ya kutia neno lake hilo, wadau mbalimbali nao pia wamekuja akazungumzia. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo hela angenunua generator, kila siku analalamika TANESCO jamani, akaweka emoji za kucheka. Hiyo pesa ni bora Zuchu angenunua generator. Kila siku anaandika jumbe mbalimbali kuhusiana na TANESCO. Sasa ni bora angenunua hiyo pesa generator akaachana na kuwalalamikia TANESCO. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na bado akivaa tunamuona fagio la buibui, na bado akivaa tutamuona kama fagio la buibui. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amenunua bei ghali hivyo alafu apendezi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa mtu kama Zuchu mimi wala siwezi kushangaa, binti ana hela huyo, kwani mnamchukuliaje? Acheni avae vitu vizuri, hayo mafyekelo wacheni wakina Nandy. Oh, Zuchu ana pesa, ni mwanamke anayejituma, lakini hayo mafyekelo tuachie kina Nandy. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba alafu kuna mimi nikiombwa tu 30,000 ya kusuka nazima simu wiki jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na halimpendezi, hana damu ya nguo wala nywele. Wigi la bei kubwa, wigi la bei ghali, lakini halimpendezi, ni kwa sababu tu hana damu ya nguo wala nywele. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba swali ni je, atapendeza? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na alivyo hapendezaji, akaweka emoji za kucheka. Hatutajua kama kavaa wigi la thamani hivyo, na alivyo ambavyo hapendezaji, hatutafahamu kama ameweza kuvaa wigi lenye bei ghali hivyo. Lakini Januari sio shida za Zuchu. Januari sio shida za Zuchu. Alifanya kazi mwaka mzima na watu wana makasiriko, walishinda huku kumtukana mitandaoni. Kule masikio yenu, kuleni masikio yenu, akaweka emoji za kucheka. Wako karibu kufika huko wakiambiana akasindikize mayatima, akasaidie mayatima. Matusi zao matusi, wanapiga kelele. Wakati mtu amefanya kazi mwaka mzima, nyeme kalia hapa kupiga umbea. Leo ananunua wigi la milioni 11 Januari, mnashangaa na kuleta makasiriko yenu. Oh, mara pendezi, oh, mara nini. Pesa ni ya kwake, ni bora agawe kwa ukoo wake kuliko kuwagawia hao mnaotaka awapatie pesa hizo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tutasikia tu anahitaji achangiwe afike India. Tutasikia tu anahitaji achangiwe afike India. Kaweka emoji za kucheka, akatibiwe kichwa. Hii ni posti na screenshot jamani. Mwisho wa siku mtu ananunua Wigi la bei ghali hivyo, alafu akiugua anaomba tumchangie ili aweze kwenda kutibiwa India. Mdau huyu anadai ya kwamba hiyo posti ana screenshot, hiyo posti ana screenshot zeni anasubiria tu kauli hiyo ya Zuchu ya kudai ya kwamba anataka kwenda kutibiwa India, alafu anakuja kuposti na kumkumbusha, unakumbuka kipindi hiki uliweza kununua wigi la milioni 11, alafu leo sisi ambao tunanunua mawigi 15,000, 20,000, sijui 10,000, 5,000 ndio tunataka tukuchangie. Ni jambo ambalo mdau huyu anafikiria atakuja alifanya. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.